Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, kwani Tunda waga ana shida na Shilole?
Sijaelewa. Sijui ni kwa nini. Kwa sababu hata pia Tunda kwenye peji yake ya Instagram nimejaribu kuangalia alichokiandika yeye kidogo kama vile yani alichokiandika kuhusiana na Wema ni kama vile yeye nusu nusu.
Achana kwanza na hiyo Wema. Hii Shilole.
Sijajua.
Kwa sababu Shilole bwana, jamani, ni kwamba Shilole ameweza kujitokeza na kusimama na Wema Sepetu kumtetea na kuomba jina lake liheshimiwe na sio kudhalilishwa na kutukanwa kila siku mitandaoni kama ambavyo anafanya Aristote.
Sawa.
Shilole amekuja na kusema kwamba jina la Wema Abraham Sepetu litamkwe kwa heshima popote pale duniani. Heshima kubwa kama wanaostahili mabinti wote wa Kitanzania na hata wale ambao si wa Kitanzania. Hakuna mtu anatakiwa kukejeliwa wala kushambuliwa mitandaoni. Heshima kubwa ya utu wa kweli na heshima kwa huyu ni Wema Sepetu. Tanzania ni sweetheart, atabaki kuwa sweetheart wetu milele. Wema Sepetu, we love you so much. Hashtag respect kwa Wema, hashtag Wema moyoni. Lakini ni ujumbe ambao ni mzuri, ujumbe ambao unaonesha jinsi gani ambavyo Shilole kaguswa na kitu ambacho Aristote amekifanya kwa Wema Sepetu. Lakini Tunda inaonekana design kama hajapendezeshwa na kitu ambacho Shilole ameweza kukiandika kwa Wema.
Sawa.
Tunda ana shida gani Tunda?
Tunda ni tunda.
Tunda anasema hivi, shishi punguza shobo.
Okay. Punguza shobo kwa watu.
Sasa kivipi?
Labda apunguze shobo jinsi ya kuambia watu. Unaambia watu watamke neno kwa heshima na nidhamu. Kwa hiyo kwambia hizo ni shobo, unamshobokea mtu.
Kwa maana kishisha anamshobokea Wema Sepetu.
Anamshobokea Wema Sepetu. Huenda. Lakini Wema kwenye game kitambo sana kuliko hata Shilole.
Kitambo mno.
Kwa maana yake kwa Wema nika role model kwa watu wengi, kama wafundisha, kama inspire watu wengi sana kwenye game.
Maana yake si kumshobokea.
Sio kumshobokea. Kwa watu wamejifunza mengi kupitia kwa Wema Sepetu nini, wengi sana mastaa. Natamani kuwa kama Wema, natamani kufanya nini hivyo. Haya, wanajuana wao mastaa. Yaani pia kwenye tatizo moja linaibua jingine ndio hili. Kwa hiyo ilikuwa ni safari ya Wema Sepetu na Aristote, lakini anaibuka mengine ma branches ya kina nini nini, hizo ndio hizo branches ambazo tutaziongelea kwamba branch ni kama Tunda Man, Cappuccino pamoja na Shilole, mara pale kuna Hamisa katikati anatokea, mara kuna nini, na watu wanaanza kuelezea tofauti tofauti. Main topic tunaongelea ni Wema Aristote.
Na hii hapa hivi ndo, na hii hapa hivi ndo ile tunasemaga kwamba tatizo huzaa tatizo.
Ilianzia tatizo moja na tatizo jingine.
Sasa Tunda bwana, baada ya kusema kwamba Shilole punguza shobo, huyu hapa anajiita Raida, anajiita Raida akaja akasema kwamba Tunda wewe ndo uache shobo. Nani alikutuma kwamba nani alikutuma uingie kwenye peji yake na kucomment vitu vya kipumbavu? Acha hizo bwana.
Punguza shobo. Acha shobo. Punguza shobo.
Kwamba wewe ndo uache shobo. Nani aliyekutuma uingie kwenye peji yake?
Kwa comment. Uje comment mambo ya kijinga. Acha shobo. Unashoboka. Kwa sababu ya Wema Sepetu. Ka Tanzanian sweetheart. Tanzanian sweetheart. Yeah, of course leo nimeamini kweli ni halali ya kuitwa Tanzanian sweetheart kwa sababu inaonekana kweli ni kipenzi cha watu wa Tanzania. Wema Sepetu. Mastaa amesimama na wewe wengi sana. Wengi sana wa kike na wa kiume. Watu wamesimama na wewe. Nimeamini kweli wewe ni kipenzi cha Watanzania. Japokuwa wengine hawakujui, lakini watu wanaoshinda mitandaoni, wanaoshinda wapi kwenye mamovie wanakufahamu sana Wema Sepetu. Hongera sana kwa kuendelea kwa Tanzania sweetheart. Nadhani Nasibu yuko proud sana.
Kwa sasa wewe unampongeza Wema kwamba
Yani leo ndo nimeelewa kwamba anapendwa sana Tanzania na mastaa wenzake kwa sababu watu wengi sana wamejitokeza, wengi sana yani, sio kitu cha kawaida. Kuna watu ambao wanafanya vitu vya ajabu lakini bado hakuna mtu anayetokea kwanza kumsaidia kama kumdefense kama ilivyotokea kumdefense Wema Sepetu. Wengi sana, kila mtu anaongea ni nini, alafu ukiangalia ni issue ya gari na account haisomi. Yani hizo tu, yani ana request Uber, huyu hapa na range, alafu account yake inasoma, huyu haisomi. Hivyo tu. Lakini imekuja kuwa ni issue kubwa sana kimataifa. Usiombe kukutwa.
I say, ila haya bwana ni sifa of course.
Ya, yani hapo kidogo ye mwenyewe hapa na feel proud.
Ya, ni sifa.
Yaani sasa hivi kichobaki ni kwa unajua ushawahi kwenda, je, nani kasema nini? Fali kaposti kasema nini? Kwa hiyo yeye mwenyewe Wema anakuwa anaenda kwa Shilole kasema nini? Anasoma, anashindwa kujibu, anatulia. Aenda kwa mtu fulani, tag zimekuwa ni nyingi, watu wanamtag nini, sasa hivi nini Wema Sepetu. Kwa sasa hivi ni kupitia tu kuangalia nani kasema nini, nani kasema nini. Hivyo tu yani.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba anasema kwamba Tunda acha shobo, wewe ndo umekuja kwa Shilole bwana. Huyu hapa akaja akasema kabisa aache shobo Tunda, kwa sababu kwamba atuache kwanza, anasema kwamba atuache kwanza na Wema wetu, maana asije yakamkuta kama ya Aristote, kwamba huyu Tunda asije akamkuta kama ya Aristote, upepo ukageukia kwake.
Akamshambulia naye ya Aristote. Kwanza kumshambulia. Sawa, kweli inawezekana. Kwa heshima star waliokutangulia.
Sasa kwamba Tunda kwani umealikwa kuja hapa, pumbavu wewe. Kwa sababu kwamba Tunda ukiona hivyo Wema naye anamshobokea jamani, eh? Kwamba ukiona hivyo Wema naye anamshobokea jamani.
Shilole.
Shilole.
Ukiona Shilole anamshobokea, ujue pia na Wema huwa anamshobokea pia.
Jua na Wema kule.
Sawa?
Huyo ameongea sawa kwamba Tunda we mwenyewe umemfollow Shilole kwa sababu ya shobo. Pumbavu. Kwa sababu kwamba Tunda, kwa nini? Mbona yupo sawa tu Shilole? Kakosea wapi?
Wako namshambulia hivyo.
Kakosea wapi?
Sawa?
Huyu hapa anasema kwamba Shilole umenigusa sana kia haki kabisa. Mbona hujamsema huyo Aristote ka au unamuogopa kwa sababu ni kundi lako nini? Sio vizuri bwana.
Kwamba sasa maanake issue ni yani issue kuandika kile na mtu anayezungumziwa ni Aristote, lazima kidogo watu yani inajiongeza moja kwa moja ni ujumbe unaenda kwa Aristote tayari, kwa maana yake ujumbe unajulikana unaenda kwa Aristote, lakini Aristote kashaomba msamaha.
Kwamba Aristote tayari ameshatengwa.
Kwa nafsi yangu mimi nilikuwazika sana asubuhi, nikasema nisubiri aombe msamaha. Alipoomba msamaha nishamsamehe. Kwa sasa hivi tunabaki na baki tu kuleta maneno ya watu ambao wengine wanasema. Lakini mimi Aristote nimeshamsamehe. Mungu aendelee ampe ujasiri kwa sababu leo hii anapitia wakati mgumu sana, simu ni nyingi sana. Naamini hii siku ataiandika katika historia yake. Ataiandika kwamba ise kwenye dari unaandika unasema kwamba tarehe 31.
Na leo mwanangu inaweza ikamletea shida kwenye biashara.
Ya sana sana kabisa. Yaani yenyewe hiyo haepukiki. Yaani kama unasikia kwamba maji maji oh was inevitable sijui nini, haikuepukika. Yaani ilitakiwa tu ifanyike. Ndio hiyo kwamba kula loss kwenye biashara Aristote haiepuki kwa sababu amewakwaza watu wengi, mashabiki wa Wema, mashabiki wa madada wengi, yani hasa madada wengi. Labda waende tu kwenda kumwangalia. Na wewe sasa unajisikiaje sasa hivi sasa wewe Aristote baada ya kumtukana Wema Sepetu? Hivyo tu kumwangalia, lakini biashara kidogo lazima ishake.